Na balozi wa Marekani nchini Kyle McCarter leo amekuwa na ziara rasmi kaunti za kusini mwa bonde la Ufa. Kyle amefika kaunti ya Kericho ambapo amelakiwa na gavana wa eneo hilo Paul Chepkwony. Kyle anatarajiwa kuzuru mradi mbalimbali hususan miradi ya ukulima na ufugaji katika kaunti za Kericho na Bomet. Balozi huyo amesema iko haja ya kuwepo na ushirikiano wa kukuza zaidi kilimo cha majani chai ili kuimarisha zaidi uhusiano kati ya Kenya na Marekani.
The devolution is working in Kericho. As you may have heard, we put in place very strict measures that ensure that there is no corruption in Kericho. We are zero tolerant to corruption. In fact, there have been reports that for the last 4 years, Kericho has been declared the least corrupt county in Kenya.
And so that's why it's important for me to get to every one of the counties in Kenya and to know who we're working with, to improve on that friendship, because I am determined that the United States of America is going to become and will be the best friend that Kenya could ever have.